Wamama mlio? Nyinyi mnasaliti wazee? Huwezi send mtihani na ujimakie wenyewe. So hiyo mtihani watu watasahihisha ni wazee. Wazee, Mungu ni mwema. God is good. Hawa mama huwa wanawasaliti ama wako sawa tu? Eh? Wanasaliti. Wengine ama wote? Kuna wengine? Sasa wanasema sio mama wote. So kuna wengine. Tafadhali wale ambao mnasaliti wazee mko hapa, beba mkono. Niko na zawadi. Mungu ni mwema. Sasa leo tuweke silaha chini. Tuweke silaha chini. Tusio wasaliti. Hata kuna wazazi wengine wanasaliti watoto wao. Na nimekuwa kwa shule hapa nikaombea watoto wakifunga shule. Naona watoto wengine wako na nguo za shule. Nguo za shule. Lakini mtoto amevaa kinyasa na imeraruka. Kinyasa na imefanya nini? Imeraruka. Kinyasa na imefanya nini?
Imeraruka.
Tsitochi tsireko, tsitaa tsireko, tsireko, tsitaa tsireko. Si ndio? Na labda huyo mzazi amekaa hapa. Tena yeye amevaa nguo mzuri. Si ndio? Yeye anakula vizuri. Kuna wengine huwa wanakutana nao kwa barabara. Unakuta mzazi, baba ako na mandazi. Unamreba, ngovu saa ngapi? Saa 2. Anakuambia, "Kula mtoto ndakanyola mandazi, ndenya kwenda kulia na mukhasi." Na mtoto wake ameenda shule hajakunywa chai. Sasa iwe mukhasi, abandu babili. Na mtoto aliwaambia mzae ama ni nyinyi wenyewe mlimzaa?
Nyinyi wenyewe.
Hata mkinyamaza mnasikia. Tusiwe watu wa kusaliti watoto. Watoto wetu tuwasaidie. Tufanye nini?
Tuwasaidie.
Nunulia mtoto hata kanguo kazuri. Sio wewe mwenyewe unavaa vizuri. Hata watu wakikuangalia wanaona wewe ni mtu wa maana. Si ndio? Ni wengine mmechonga hata nywele, mmepaka hata mdomo rangi. Si ndio? Na watoto wako wanatembelea nguo matambara. Na uko tu hapo hujali. Ngela mundu oyo mureba umenya uria. Labda leo ni siku yake ya kubadilika, isn't it? Today could be your day of conversion. Na hii mimi nahubiri tu, ukiwa hapa, usije ukasema eti labda umeletewa ripoti nikuhubiri. Hapana. Hata wale mnatafuta kura, sisi tunaombea. But I hope mnakuja miongoni mwetu na roho ya ukweli. Ama mtatusaliti? Wanasiasa, halo, mlio? Mtatusaliti ama mtafanya vile nataka? Eh? If you know you are lying, please don't fill yourself in the... Mungu ni mwema. Siku hizi mimi sionangi TV. Hiyo niliwacha. Kwa sababu ukifungua TV ni matusi. Ni matusi. Kumbe mtu akinona ni vibaya. Kumbe ukikonda ni vibaya. Sasa unaweza ishi namna gani? Utaishi aje sasa? Eh? Abandu ba Nyasaye. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Nong'a, babola mbu walwala. Si ndio? Nokhomera, babola barie? Aende regime, aende regime. Mwingine anasema regime, sio regime, ni gym. Mungu ni mwema. Sasa, hiyo yote inalindwa na moyo wa usaliti. Lakini ndugu yako akipata, hata wewe utafurahi. Hata wewe utafanya nini?
Utafurahi.
Na wewe tena ukisaidiwa hata na ndugu yako, utasema asante. Hiyo ni lugha ya upendo. Lugha ya nini?
Upendo.
Lakini sasa tunaishi, kuna wengine wako nayo na hawasaidii. Ama? Hata ukitembea mabarabara huwezi jua. Since 1962, 63, ndio Kenya ilipata uhuru. Tuko miaka 62 tangu tupate uhuru wetu sisi. Lakini inakuwaje hata stima haiko kwa maboma za watu? Kuna watu hapo wakitaka kupika anafanya tu cut, chakula inaiva. Na kuna mwingine ako hapa. Actually, is that the way the style should be? Inafaa tukue hivyo kweli? Na mundu oyo kenya umenya khurio? Eh? Kenya umenya khurio? Khuchia kweli shina? Nini mbaya? Usaliti. Usaliti.
Usaliti.
Watu wanasaliti wengine. And for me, I'm praying.
For those who are doing that, kindly reflect on the name of Judas Iscariot. Judas Alisaliti Yesu.
Iscariot.
Jamaa akafikiria akipata pesa atakula, wakampea pesa, ikaanza kumchoma. Fikira zake zilifikiria nitapata pesa nikule, sio? Lakini ilimchoma, akarudishia wenye walikuwa ameuza, wakamwambia hapana, wewe umefanya kazi, sisi tumekupea pesa, enda utumie pesa. Nijibu.